Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2026, ripoti kutokea Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu ambayo iko hapa katika jiji la Arusha, na leo hii imesikiliza mashauri sita yanayohusu nchi ya Tanzania. Katika hayo mashauri sita, mashauri matatu ni ya watu binafsi ambayo wameilalamikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa waliolalamika ni Moses Mwakasandile dhidi ya serikali ya Tanzania, lakini pia wa pili ni Elzani Mshana dhidi ya serikali ya Tanzania na watatu ni Long Lei dhidi pia ya serikali ya Tanzania. Hao wote watatu katika mashauri yao yaliyoendeshwa ndani ya mahakama za Tanzania wamelalamikia kwa namna ambavyo mashauri yao yaliendeshwa na wakakutwa na hatia, na wote wapo katika magereza tofauti tofauti, na baadhi wamelalamikia namna ambavyo walikamatwa, namna ambavyo walipewa nafasi ya kujieleza na taratibu zingine za kisheria ambazo wao wanadai kwamba ziliwaonyesha kwamba wana hatia kabla ya kukutwa na hatia, kitu ambacho sheria na haki za binadamu zinakataza. Na kwa upande wa nchi ya Tanzania walileta utetezi wao ambao mahakama pia uliipitia, ikiwemo kuonyesha namna ambavyo mashauri hayo yaliendeshwa na kuthibitisha kwamba haki za binadamu zilifuatwa. Katika hayo mashauri matatu, serikali ya Tanzania imekutwa haina hatia au haina chochote cha kufanya dhidi ya kile ambacho kilalamikiwa.
Ya kesi zote tatu ambazo mnauliza hapa ni kesi ambazo zinazungumzia kuhusu uchaguzi na demokrasia ya Tanzania. Na kesi ya kwanza ilikuwa kesi ya Ado Shaibu pamoja na Kaunda pamoja na Deus Rweyemamu. Hii ni kesi ambayo ilikuwa ina challenge kile kifungu cha 74(1) na 74(12) pamoja na sheria ya Zanzibar na katiba ya Zanzibar vinazoanzisha tume za uchaguzi na kuzipa mamlaka ambayo haiwezi kuhojiwa na mahakama au na chombo chochote wanapokuwa wanaamua. Kama mlivyosikia, mahakama imesikiliza hoja za pande zote mbili na leo imefanya maamuzi na imesema kwamba kile kifungu cha 74 cha 1 na 12 cha katiba ya Tanzania pamoja na 111 cha Zanzibar ambavyo vinaanzisha NEC na ZEC na kuzipa mamlaka ambayo huwezi kuyahoji yanakiuka mkataba unaoanzisha African Charter of Human and People's Right. Kwa hiyo Tanzania imepewa miezi 24 irekebishe hivyo hayo mapungufu na ilete taarifa. Kesi nyingine ilikuwa ni ya Legal and Human Rights Center pamoja na Liberatus Mwang'ombe ambayo nayo ilikuwa inaangalia ile ibara ya 5(2) ya katiba ambayo inawanyima haki wafungwa pamoja na diaspora Watanzania wanaoishi ughaibuni kupiga kura. Kama mtasikia kulikuwa na mapingamizi kwamba mahakama ina mamlaka, lakini mahakama ilikubaliana na sisi na mamlaka na ikasema itatoa maamuzi on merit baadaye pamoja na fidia na reparation na mambo mengine. Na kesi ya tatu ni kesi maarufu kama ya Ado Shaibu ambayo ilifunguliwa na wanasiasa mbalimbali akiwepo na marehemu Maalim Seif baada ya uchaguzi wa 2020 wakilalamikia ule uchaguzi ulivyoendeshwa, mamlaka ya tume na kila kitu. Mahakama imesikiliza, lakini imeamulia kama sehemu mbili tu zaidi. Imeenda pale kwenye mamlaka ya kupinga maamuzi ya tume na pia kupinga uchaguzi wa rais na mengine. Kwa hiyo kwa kifupi, pia kuna ushindi kwenye kesi hii ambayo Tanzania imetakiwa kwenda kurekebisha katiba kwenye vipengele hivyo ili kuwapa wadau uhuru kwanza wa kuhoji maamuzi ya tume, lakini pia kupinga uamuzi unapofanyika na tume hasa kwenye uchaguzi na mambo mengine kama hayo, ili chaguzi zetu ziwe zinaendana na mifumo yake za binadamu na utawala bora kulingana na African Charter on Human and People's Rights. Kwa bahati mbaya mashauri ni ya siku nyingi. Haya mashauri yote tunayozungumzia ni mwaka 2020, maamuzi yamechelewa, lakini haimaanishi kwamba wafungwa kupiga kura kwenye uchaguzi uliopita ibara ya 5(2) imerekebishwa. Ibara ya 5(2) ya katiba bado ipo, na waliopewa mazingira ya kupiga kura kulingana na sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka 2024 imewapa nafasi tu wafungwa, lakini unaweza kuona diaspora community, yani Watanzania wanaoishi ughaibuni, bado hakuna sheria inayowapa nafasi ya kupiga kura. Kwa hiyo bado tatizo lipo.
Na bila kurekebisha katiba na kuwapa nafasi watu wote washiriki kwenye uchaguzi, bado tunaona kama haki yao inaminywa na wananyimwa uhuru wa kushiriki kwenye kuchagua viongozi kwenye nchi yao. Kuna mabadiliko kidogo ya kanuni za mahakama. Kama utasikia amri nyingi zilizotolewa, mwishoni wanaipa Tanzania muda wa kuleta taarifa ya utekelezaji wa maamuzi. Huko nyuma maamuzi yalikuwa yanatolewa alafu inaachiwa nchi yenyewe ikatekeleze inavyotaka, lakini kwa sasa hivi kuna mfumo unaoipa mahakama mamlaka ya kuita nchi kuja kuleta taarifa namna gani wametekeleza. Ndio, nakubaliana na wewe kuna changamoto ya utekelezaji, lakini mahakama sasa hivi ina mamlaka ya kuita pande zote mbili kuja kueleza mahakama namna gani utekelezaji umefanyika. Kwa hiyo ni swala la muda, ule muda waliopewa, kama watakuwa hawajatekeleza tutakuja hapa, tutaitwa na tutaulizwa. Lakini kuna mifumo mingine huwa inaendelea ndani ya dunia kwenye mfumo wa haki za binadamu. Kuna mifumo kama ya Universal Peer Review ambayo Tanzania kwa mfano inaenda kuangaliwa mwaka huu mwezi wa 11. Kati ya vitu ambavyo mara nyingi nchi inahojiwa, unaposema kwamba kuna uhuru au haki za watu zinaminywa, unasema kuna maamuzi yanayotolewa pia yatekelezwi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mifumo ya haki za binadamu ya dunia, kwenye UPR na nyingine, ni mifumo ambayo inaweza kutumika pia kuibana Tanzania pale inapokuwa haitekelezi maamuzi ya mahakama yanayotolewa kama haya. Ya shauri la Shaibu na wenzake lilikuwa ni kuhusu uchaguzi wa 2020. Kama mtakumbuka, ni uchaguzi ambao ulilalamikiwa sana. Ni kwa bahati mbaya hizi mahakama zinachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi mpaka uchaguzi mwingine umefanyika. Kwa hiyo ilikuwa inaangalia namna tume ilivyosimamia, tume zote mbili ya uchaguzi Zanzibar pamoja na Tanzania bara, namna zilizosimamia uchaguzi na namna gani katiba inalinda zile tume katika kufanya maamuzi na maamuzi yao kutokupingwa. Kwa hiyo ndio hoja kubwa ambayo iliyokuwepo kwamba wanaona kwamba kwa kuilinda tume na kutokuwajibisha tume inafanya tume wakati mwingine haiwajibiki kisheria na inafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo na ndio vinaharibu chaguzi zetu mara nyingi, na upatikanaji wao pia namna wanavyoteuliwa, kitu ambacho tunaona kuna changamoto bado. Ya kwenye eneo hilo ni kama mahakama imesita kutolea maamuzi, la sababu ni maeneo ambayo wanaamini kwamba mifumo ya ndani au mahakama za ndani zinaweza kutolea maamuzi, lakini ni sehemu ya kuonyesha kwamba chaguzi zetu bado kuna vyombo ambavyo vinakuwa na mamlaka makubwa na kwa kiasi kubwa yanaathiri uchaguzi.
Lakini pia kuna mashauri mengine matatu ambayo yaliwahusisha wanasiasa pamoja na kituo cha haki za binadamu. Yaliwahusisha wanasiasa. La kwanza lilikuwa linamhusisha mwanasiasa ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, ambaye yeye alishtaki au alileta shauri hapa dhidi ya serikali ya Tanzania. Lakini pia kuna shauri jingine ambalo lililetwa na Abduli Omari Nondo pamoja na wenzake dhidi ya serikali ya Tanzania. Lakini pia yanataka kuendana na yale ambayo yaliletwa pia na kituo cha haki za binadamu kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kwa namna ambavyo katiba inanyima baadhi ya watu kupiga kura ikiwemo wafungwa pamoja na watu ambao wanaishi nje ya nchi wa Tanzania ambao wanafahamika kama diaspora. Kwa hiyo katika mahakama hii maamuzi yametolewa ikiwemo kutaka Tanzania iwape haki hiyo ya wafungwa kupiga kura, na kumbuka kwamba hawa walikuwa wakirejelea uchaguzi wa mwaka 2020 na tumeona kwenye mwaka 2025 japo hukumu hii ilikuwa bado haijatoka, lakini wafungwa walipata nafasi ya kupiga kura. Bado changamoto ipo kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Kwa hiyo Tanzania imeelekezwa kwamba irekebishe katiba yake ili itoe nafasi kwa makundi mengi kupata nafasi hiyo ya kupiga kura na baadhi ya vitu ambavyo pia vimeamliwa hapa. Tuko na baadhi ya wanasheria na wadau wa sheria ambao walikuwepo hapa ambao watatupitisha pia kidogo kwa kile ambacho wao wamekisikia juu ya hukumu hii. Lakini pia tuna viongozi wa chama cha ACT Wazalendo hapa wanaeleza kwa namna gani ambavyo wamepokea hukumu hiyo ya mahakama hii ya watu pamoja na haki za binadamu.
Naitwa Wakili Ali Muyela, natoka Muyela and Company Advocate. Kikubwa tulikuja kuchukua maamuzi ya mashauri ambayo tulikwisha endelea nayo. Wanasema kwamba jamhuri ilipita katika nafasi yake vizuri. Maamuzi yanapokuwa yametoka, yawe ni positive ama negative, tunayapokea kwa sababu yote hayo ni sehemu za kujifunza. Yote hayo ni sehemu ya kujifunza na ni maamuzi mazuri katika nchi, na nchi na yenyewe pia imesikia, kwa hiyo iko na nafasi nzuri ya kuendelea kujifunza katika hilo. Kwa hiyo kushindwa na kushinda haimaanishi kwamba tuko vibaya, hapana. Kushinda na kushinda yote ni maamuzi na ni mazuri katika hali ya kujifunza. Kwa hiyo nchi pia inafaidika katika hayo maamuzi.
Kwa majina naitwa Mohamed Saleh Ponda. Matokeo haya tumeyapokea kama chama kwa mikono miwili na tumeridhika nayo, lakini tutaleta msukumo ili yale yaliyoagizwa na mahakama yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka na kwa muda unaostahili. Niwashukuru sana wanasheria, wamefanya kazi yao na haki imeweza kutendeka ili wale walionyimwa haki waweze kupata haki zao, na itakuwa hili pia ni fundisho kwa chaguzi zijazo, watu kunyimwa haki zao. Kila mmoja atapewa haki yake, naamini kama katiba yetu ya nchi, kuweza kupiga kura na kufanya mambo mengine akiwa ni Mtanzania.
Ukiwa Arusha na unahitaji sehemu nzuri ya kufikia, karibu Arusha Kondo Hotel iliyopo katikati ya jiji la Arusha na karibu na huduma zote muhimu. Licha ya kuwa katikati ya jiji, Arusha Kondo Hotel ina mazingira tulivu na salama. Hiki hapa ni chumba cha single kikubwa, safi, chenye mpangilio mzuri na mwanga wa kutosha kwa mgeni mmoja. Hii hapa ni double room, kikubwa zaidi, kimepambwa kwa mtindo wa kisasa na ni chaguo bora kwa wanandoa au mgeni anayependa starehe. Hii ni twin room, chumba kikubwa chenye nafasi ya kutosha kinachofaa marafiki au wasafiri wa kikazi. Na hii ni suite, chumba chenye nafasi kubwa sana, mpangilio mzuri na mazingira tulivu ya kiwango cha juu.